Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 52 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Mipango hususan kifungu cha 6, pamoja na majukumu mengine, Tume ya Mipango ina jukumu la kufanya utafiti kuhusu swala lolote ambalo tume inaona ni muhimu katika kufikia malengo ya maendeleo ya taifa. Kwa kuzingatia hili, Tume ya Mipango imejipanga kufanya utafiti mbalimbali na kuratibu tafiti ambazo zitafanywa na taasisi nyingine za umma na binafsi kwa lengo la kubaini fursa za maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini. Hivyo serikali kupitia Tume ya Mipango itafanya tafiti mbalimbali kubaini fursa za maendeleo katika miji ikiwemo mji wa Tunduma kwa lengo la kubaini ni jinsi gani mji huu na miji mingine nchini inaweza kuongeza kasi ya maendeleo na kuchangia kukuza uchumi wa nchi. Asante.
Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kulingana na majibu ambayo yametolewa na waziri, ninataka kufahamu ni upi mkakati maalum wa haraka wa serikali kuingiza mkoa wa Songwe kiujumla wake katika mpango wa uwekezaji wa kimkakati. Lakini swali la pili, ninataka kufahamu, je, serikali imekwisha kufanya vitu gani katika kuongeza biashara na uwekezaji katika mkoa wa Songwe katika maeneo yafuatayo: eneo la madini, dhahabu na makaa ya mawe, kilimo cha mpunga, uvunaji wa chumvi na mazao mengine ya kibiashara yanayoendelea katika mkoa wa Songwe. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, maswali ya nyongeza yanahusu fursa za uwekezaji katika mkoa wa Songwe na ametaja maeneo specific, madini, chumvi na kadhalika. Ninahitaji Mheshimiwa Spika kumwandalia taarifa hizi kwa kina ili nisije nikatoa majibu ambayo ya kurukaruka. Kwa hiyo naomba tupate nafasi kwa sababu kwa kweli ni swali ambalo ni jipya kidogo. Asante.
Mheshimiwa Angeline Mabula, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na mimi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, Manispaa ya Ilemela katika kuunga mkono uwekezaji ilitenga eneo la ekari 52 katika eneo la Nyamhongolo, eneo lenye miundombinu yote, maji, barabara na liko kwenye main road ya kwenda Musoma kwa ajili ya kuweka industrial park, na tayari andiko lilishafika katika ofisi za serikali. Ni lini mradi huu utatekelezwa ili tuongeze ajira na kukuza tehama katika watu wa Mwanza, na ukizingatia ni ukanda wa maziwa makuu, ni habu katika eneo hilo?
Sasa leo haya maswali sijaelewa. Hilo ni la kwako au ni la viwanda? Naona nasikia industrial park hapa. Ama ni la kwako? Mheshimiwa Waziri, kama sio lako tutaikabidhi wizara. Kama ni la kwako tusaidie majibu.
Mheshimiwa Spika, maendeleo ya Industrial Park tunafanya pamoja na Wizara ya Viwanda, ipo chini ya EPZA, na ndio fahamu ili eneo na lilishafika na tayari lipo katika taasisi yetu ya EPZA wakilifanyia kazi. Linaenda kwenye bodi na baada ya hapo tutalitolea maelekezo maalum kwa ajili lini hasa ratiba inatoka ya utekelezaji, na naamini katika mpango na bajeti ambayo tutawasilisha mwezi ujao kwenye bajeti bunge lijalo tutaeleza mpango maalum kuhusu industrial park ya manispaa ambayo Mheshimiwa Angeline Mabula ameieleza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maji.